Asante Mheshimiwa Seneta. Wapendwa, hamjambo? Watu wetu hamjambo? Bandu befwe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, mlibalamu. Pia mimi ni mzima. Jambo la kwanza na jambo la muhimu, mimi nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru wazee wote, wamama wote na vijana wetu kupata nafasi hii Jumapili kuja kutungojea sisi hapa ili tuongee pamoja, na bila shukuru. Jambo la pili, licha ya kuwa na matatizo mengi, watu wetu kawaida wanafurahi tu. Hata kama kuna shida ambayo tunajua iko, mara nyingi huwa tuonyeshe shida yetu. Ikawa kwamba watu wengine wakafikiri kwamba Waluhya ni matajiri kweli kweli, lakini sisi ni maskini, si ndio? Sasa leo hii, siku ya leo, ningependa watu wetu wa Kabras msikie vizuri, kwa sababu ukombozi wa jamii yetu Mwenyezi Mungu alipanga maneno, hata ikawa Mheshimiwa Malulu alienda, ni mipango ya Mwenyezi Mungu ameweka jamii ya Malava kudhihirishia taifa la Kenya kwamba mtu Mluhya ako tayari kutawala taifa la Kenya. Wenya Marongo, ile kura ambayo tunaenda kupiga tarehe 27 mwezi huu, hiyo kura hiyo hatupigii barabara, hatupigii maji, hatupigii maendeleo. Hiyo kura ambayo tunapiga ni kura ya kujikomboa sisi wenyewe, maana mambo ya 2027 yameanza kupangwa. Sisi tunaenda kule, wanasema Waluhya, kila mtu ataenda kwa Waluhya kujitafutia kura huko. Kura ya Wakamba iko intact, kura ya Wajaluo iko intact, kura ya Kalenjin iko intact, kura ya Kikuyu iko intact, lakini wanasema mtu afunge yake alafu atafute kidogo kidogo kutoka kwa Waluhya. Mimi nikawaambia haiwezekani, Waluhya wako united, Waluhya wataongea na sauti moja. Wakaniambia Natembeya, sasa umepata nafasi 2027 tarehe 27 mwezi huu, wacha tuone kama utatuletea kiti ya Panyako ama hapana. Sasa watu wangu, ile kura mnaenda kupiga ni kura ya kihistoria, ni kura ambayo itahakikisha kwamba sisi tunapewa nafasi ya kuongoza taifa la Kenya mwaka wa 2027, maana Ruto ameshindwa na kazi, si ndio? Wacha nione wangapi watapiga kura ya kujikomboa. Wacha nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Watu wetu sisi tumeumia, tumeumia kwa sababu ya uongozi ambao unajali tumbo, haujali maslahi ya watu wetu. Tuko na viongozi wamepangwa kama watoto wajinga. Huyu anaambia wewe ni namba 3, huyu anaambia wewe ni namba 3, lakini umuhimu wa namba 3 sisi kama Waluhya hatujauona. Wanatupanga sisi kama watu wajinga. Saa hizi kura ya Malava wanaleta kijana kutoka hapa Turbo ambaye kazi yake haijulikani, anakuja hapa anaambia mama wetu wadanzi, sema ataona matako hii ni kubwa, ati hii ni ndogo, ati hii ni kubwa. Nyinyi mnakubali aibu? Mnakubali aibu? Wewe unaweza fikiria hapa ati kijana mmoja Mluhya hapa aenda hapa Turbo kwenda kuamsha viongozi wa Turbo na kuambia watu wa Turbo kwamba pigia huyu, msipigie, atarudi. Pia sisi tumekataa. Mimi nimesema sasa mlango ya kura ya Mluhya, mimi naweka kifuli, natembea na kifunguo kwa mfuko. Tumeelewana? Yule ambaye anataka tutembee na sisi, mimi nimewaambia tukienda kwa hiyo meza mseme kwamba hatupatii Mluhya kwa sababu hii, maana kama ni numbers tuko nazo, si ndio? Kama ni pesa tutatafuta, ama namna gani? Ama namna gani watu wetu? Kama ni akili tuko nayo, watuambie Wakikuyu wamepata mara 3, si ndio? Miaka 35 wamekuwa na urais wa Kenyatta Senior, Kibaki na Uhuru Kenyatta. Wakale wamekuwa na Moi 24 years. Saa hizi Ruto ndio yeye anapeleka mitano, karibu itafika 3, si ndio? Tangu tupate uhuru wa taifa la Kenya miaka 62 iliyopita, tumeongozwa na jamii mbili peke yake ambaye bado wanajipanga 2027, 2032 wanajipanga. Sauti ya Mluhya iko wapi?
Watu wetu nimeambia wengine leo kwamba tangu tupate uhuru hakuja kuwa na Mluya mmoja ambaye anasimamia polisi, ati Commissioner of Police ama Inspector General of Police, hamna. Jamii zingine zinapata mara tatu, ingine mara nne, ingine mara tano. Waluya hakuna, hakuna, hakuna. Nilipiga kelele juzi, wakainua Masengeli kidogo akakuwa deputy, lakini deputy sio Inspector General ya polisi. Sisi tunataka wakati historia ya Kenya ikiandikwa, kama haki imetendeka kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, pia Mluya kwa ameongeza hata kama polisi kidogo. Hata kwa jeshi nilipiga kelele tangu tupate uhuru, hakuna Mluya alikuwa amevaa mawe tatu hapa. Juzi wakapatia kijana yetu Maragoli akapewa mawe tatu, alikuwa kwa Air Force. Lakini utawala wa jeshi ambao wanakuja, yule anatakana kuwa mkubwa baada ya Kahariri ambaye alikuwa ni kwa Navy, ni mtu wa Army. Tayari Ruto amejipanga, ameweka mtu yake kwa Army. Kahariri akiretire, huyu jamaa Mkale anaenda kuwa Chief of Defense Forces. Waluya hakuna. Waluya saa hizi brigadier, mabrigadier, brigadier general wa mawe moja atoke pala akuwe major general. Brigadier Waluya katika jeshi la Kenya ni watu watatu peke yake, watu yangu. Three people peke yake, watu watatu, na wote wanastaafu kwa miaka 2, watakuwa wamestaafu. Kwa hiyo kwa miaka ingine 30 ambayo inakuja, hakuna Mluya ataongoza jeshi ya Kenya. Hii kama sio njama ni nini? Si ni njama? Hata wakati wanachukua vijana ya jeshi walichukua juzi, walichukua wangapi hapa? Walichukua wangapi hapa? Sehemu zingine za taifa la Kenya wanapeleka malori kwenda kubeba watu. Wanachukua vijana wachache, wanakimbizwa mbio, wanachukua watu 1,500. Wakati wametrain wanatoka watu 10,000. Hao watu wengine walitoka wapi? Na mimi nikisema sasa waandike list kwamba Malava walichukua hawa na hawa na hawa, na tukiangalia tunajua hawa ni vijana wetu, hawataki kuwa transparent. Bandu befu kakuyime bwami, kakuyime bwami kwayumia. Hii kura inakuja, wacha tujipigie kura watu wetu. Mimi roho yangu inakasirika kweli kweli nikisikia kwamba Natembeya kuja hapa apigie Wakabras magoti ndio apigie Panyako kura, eti kwa sababu mtu anaitwa Faruk Munandi amekuwa hapa ameongea na nyinyi, ati mimi lazima nikuje niwapembeleze. Hiyo ni ungwana kweli? Siasa yetu ni ya ukabila na Kenya ni nchi ya ukabila. Hapa Rift Valley hapa, kama uko kwa chama cha UDA utaanguka kura. Kijana ya Moi alisimama kule kuwa senator. President Ruto akaenda akamwambia wacha hii kiti, wachia mtu wa UDA. Aliwacha hakuwacha? Si aliwacha? Kuna viti ingine hapa ya MCA hapa Kerio, alienda akamwambia wacha. Waliwacha ama hawakuwacha? Watu wanaingia unopposed. Ukienda kule Nyanza ni ODM, ukienda kule kwa Wakamba ni Wiper, ukienda kule Central ni DCP, si ndio? Sisi Waluhya bwana tunakaa aje? Tunakaa aje watu wangu? Hii maneno hii mmesoma nyinyi, mmesoma. Watu ambao walikuwa wanachunga ng'ombe juzi ndio wanaongoza, sisi tunafuata tu. Hadi kazi yetu sisi ni kukuwa mamaid, kuwa watchman, kuchimba makaburi, kuchanja kuku mguu kwa matanga, kubeba maji kwa matanga. Hadi sisi vijana wetu ambao wanaingia kwa jeshi ni jeshi la wokovu peke yake, sio jeshi la Kenya. Mnakubali maneno kweli? Mnakubali maneno kweli? Watu wangu, mimi nimeongea mpaka wakanishika wakaniweka pingu. This country's government is shameless. Unashika mtu ambaye amekuwa PC, amekuwa county commissioner, you are so shameless, unamuweka pingu. Hii serikali inaniweka pingu eti kwa sababu mnaongea masuala ya Mluya. Ati Waluhya ni watu wajinga, lazima wagawane. Huyu mjamaa anaweka pamoja namna gani? Maana Waluhya mkikuwa kwa pamoja na muende ile direction ambayo tunawaambia, Ruto atakuwa one term. Unaelewa hiyo? Wanaogopa hiyo kabisa, ndiposa wananihangaisha mimi. Mimi sasa kama ningekuwa gavana mjinga kama gavana wajinga Kenya hii, saa hizi mimi ningekuwa niko Mombasa, niko kwa beach na kunywa wine kidogo, na nyinyi mnaumia hapa. Mimi nikasema sitafanya hivyo, wacha wanifanye vile wanataka. Lakini hata mwana wa Mungu anaitwa Yesu Kristo alikuja, wakamuua, wakamsulubisha, ndio watu wakapona, si ndio? Lazima mtu ajitolee muhanga. Hata wale watu ambao walipigania uhuru wa Kenya walichukua panga, Wakachukua fimbo, walijua mzungu wako na bunduki, walijua wanaenda kukufa, lakini hawakuogopa, wakasema ya tupigane na huyu mtu hata kama tutakufa, lakini watoto wetu wakae maisha ya uhuru, si ndio? Mimi nimesema wacha wafanye vile wanataka, lakini watu wetu hawezi kaa namna hii. Nimeuliza wengine hapa kwa mkutano kwamba nikisema nyinyi Waluhya mko hapa, nifunge geti hapo niseme mwenye hana shilingi 50 leo aende nyumbani, wangapi watalala hapa? Iko Waluhya hapa Malava tangu azaliwe hajawahi kushika shilingi 5,000 timu yake mara moja timu yake. Kweli ama uongo? Nimeuliza nyinyi Waluhya wale wa Malava, mbona Malava haina bank? Na mko naambiwa nyinyi ndio mnachangia fedha nyingi katika taxes ya Kenya, mnatoa bilioni 2. Nyinyi mnajua bilioni 1? Mnajua maana ya bilioni 1? Watu wetu bilioni 1, ukiambiwa uanze kuhesabu bilioni 1, shilingi moja kwa sekunde moja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haulali, haukuli, hauogi, hauendi kazini, hauendi kanisa. Kazi yako ni kuhesabu pesa masaa 24 kwa siku. Utachukua miaka 35 kumaliza kuhesabu bilioni 1. 1 bilioni. Nyinyi watu wa Malava mnajenga bilioni 2 kila mwaka na hamuna bank hapa. Pesa yenu inalala wapi? Kama pesa ya Malava ilali Malava, si umaskini italala Malava? Hiyo ndio dalili ya kwanza kwamba kuna njama ya kuhakikisha kwamba watu wetu wanalala, wanaishi kwenye lindi la umaskini. Wapo Kabras, wacha niwaambie watu wangu, shika sikio, shika sikio. Kukomboa Mluhya, safari ya kukomboa Mluhya inaanza na Wakabras. Ile maneno inafanyika tarehe 27, mkiangusha Panyako, mumeangusha azima ya jamii yote yote yote, mtakuwa Judas Iscariot. Umesikia watu yangu? Huyo mtu anaitwa Ndakwa, huyo Ndakwa ni MCA, hajawacha kazi. Ndakwa akianguka kura anaenda kwa County Assembly of Kakamega, anaendelea na kazi, ako na kazi tayari. Huyu Panyako huyu alikuwa anasimamia wafanyakazi wale nurses, anajua kufanya kazi. Unaweza kuombea Panyako na Ndakwa kweli? Maana ya Ndakwa kwa Waluhya ni nini? Maana ya Ndakwa ni nini? Mama yake alijua kitambo kwamba Ndakwa ni mtu ya kuanguka. Wewe unao unapinga mama yake kwa nini? Yule alimpatia jina kwamba kijana yangu ni mtu ya kuanguka, yenye mnampitisha kama nani? Onyesha heshima kwa mama ya Ndakwa kwa kuangusha Ndakwa. Tumeelewana? Wacha nione mikono ya Seth Panyako hapa, mikono ya Seth Panyako, mikono ya Seth Panyako. Jambo la mwisho, sisi tumeamua kwa kauli moja, hata kama haijawahi fanyika katika taifa la Kenya, na wanatuambia kwamba haitawezekana, sisi tumesema kwamba ikifika 2027 President William Samoei Arap Ruto anaenda nyumbani. Hatusemi hivyo kwa sababu tunachukia sura yake hata kama ni mbaya, lakini tunasema hivyo kwa sababu uongozi wa taifa la Kenya umeshinda Ruto, si ndio? Maisha ya baadaye ya watu yetu iko kwenye giza. Kwa hivyo nikisema harambee, nataka kusikia sauti kama ya earthquake. Mkisema one term, president asikie harambee, harambee. Haya, nikipiga tena harambee, sema Panyako. Tumeelewana? Harambee, harambee, harambee. Watu wangu, sasa ikifika tarehe 27 muangushe Panyako, mimi nitaenda wapi? Mimi nitaambia watu nini? Nitaambia watu nini? Hiyo ni kura ya kujipigia sisi wenyewe. Tumeelewana? Sasa mimi nataka tufukuze mambo mabaya, si ndio? Hata Yesu alifukuza mashetani kwa watu, ikaenda ikaingia kwa nguruwe, ikaenda kwa maji, si ndio? Pia sisi tutafukuza mambo mabaya tukisema tu tawe. Ukikuwa hapa kama upigi tawe, utakuwa kama ile nguruwe ambayo itabeba mapepo ya watu wengine waende nayo nyumbani. Tumeelewana? Haya, watu wangu, funga. Funga, funga, funga huko nyuma, funga. Nikisema kitu mnasema tu tawe, si ndio?